Chama cha Thirdway Alliance kimemtema Daktari Ekuru Aukot kama kiongozi wa chama. Kamati kuu ya kitaifa ya chama hicho NEC imesema kuwa Aukot alikosa kuhudhuria kikao cha kamati ya nidhamu kujitetea kutokana na mashtaka aliyohusishwa nayo.
This NEC, which is the supreme organ of the party, has today expelled Dr. Ekuru Aukot from Thirdway Alliance Kenya and also dismissed him from his position as the party leader.
Aukot alihusishwa na mashtaka ambayo ni pamoja na kukosa kuelezea matumizi ya zaidi ya shilingi milioni 500 za chama kuanzia mwaka 2017 na kumdhulumu naibu mwenyekiti wa chama hicho.
Talking of over 500 million from 2017. That is unaccounted for. That is in Kenya shillings, not US dollars, Kenya shillings. And the charges were quite a number. Not only that. In fact, Dr. Aukot had a perfect opportunity to come and explain himself. As a party, we believe in internal dispute resolution mechanism. This matter would have been sorted internally.
Naibu kiongozi wa chama hicho Daktari Angela Mwikali amekabidhiwa wadhifa wa kaimu kiongozi wa chama na mwenyekiti wa chama hicho Miruru Waweru.
This is a democratic party. Majority of the party members are here, 8 members. There are only 3 members who have absented themselves without apology. That means by rules of majority, the party has made the decision.
Thirdway Alliance sasa kimeingia kwenye orodha ya vyama vilivyo na mgongano wa uongozi, cha hivi karibuni kikiwa ANC ambacho katibu mkuu wake Barrack Muluka alijiuzulu. Aukot ameiambia TV47 kwamba hataki kulizungumzia swala hilo kwani liko mahakamani. Kauli mbiu ya chama hiki ni punguza mzigo, na hivi sasa chama hiki kimeweza kumng'atua rasmi kiongozi wa chama hiki. Chama hiki kimeweka ili kuweza kujipatia nafasi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Nikiripotia TV47 kutoka makao ya Thirdway Alliance jijini Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.